Familia moja katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben hapa Nairobi inaomboleza vifo vya ndugu watatu ndani ya mwezi mmoja kutokana na biashara ya kusafirisha chang'aa. Ndugu wawili waliokuwa wakifanya biashara ya bodaboda walifariki katika eneo la Road C Industrial Area, hali iliyomtamausha mama yao alipopashwa habari na kuanguka na kufariki wakati wa tukio la kwanza. Familia hiyo inaitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kuokoa kizazi kinachopotea kwa kutumia biashara kwa wafanyabiashara wakubwa wa chang'aa katika mitaa ya mabanda ya Nairobi. Wafanyabiashara wanaotengeneza mamilioni huku vijana wasio na hatia wakipoteza maisha yao.
Ukweli hiyo familia iko na changamoto kubwa sana, kwa sababu saizi venye tunaongea kuna wajane wawili wamebaki na wamebaki wakiwa na watoto wachanga sana, na si familia iko na uwezo, tunaweza sema hata kama hao wameenda, wenye wamebaki watakuwa na uwezo wa kulea hao watoto wengine. Hata kufanya mazishi ya huyu ndugu yetu mwenye ametuacha itakuwa ngumu, kwa sababu tangu tuzike hao wengine ni karibu mwezi mmoja umeisha, na ni watu waliingia kwa mfuko wakafanya mchango mpaka tukahakikisha hiyo matanga imefanyika. So tungeomba tu usaidizi kama kuna venye tunaweza pata hela ya kusindikiza ndugu yetu nyumbani tumuzike, na pia tuweze kupata njia ya kusaidia wale wajane ambao wamebaki, kwa sababu itakuwa ngumu sana.
Hii chang'aa, of course ni riziki ya kila mtu, huwezi ukajua venye kila mtu anatafutanga riziki yake, lakini kama it is an illegal nini issue, why don't we tukomeshe hiyo maneno kama serikali, ndio na sisi tujue tumesaidika kutoka hapa na hapa. Kosi hapa Reuben, I think watoto wetu ama ndugu zetu wengi, kama mimi nimezika ndugu wangu more than kama 10 kwa duration ya miaka 5 hivi, tuseme watu kama 10, na ni marafiki wangu, my age mates, my brothers and my nini, my uncles, let me just say like that. So I feel to explain what happened.
Tusonge.